Tuko na Whozu ameshuka kwenye stage ya Fiesta Dar 2022. Mzee wangu hongera.
Bless my nigga, bless.
Show kali.
Thank you so much.
Umepandishwa na Madam Wema Sepetu.
Yeah.
Kwa nini hakuwepo yeye live sasa?
Alisema akiwepo alitakiwa angekuwepo. Lakini kwa kuwa ipo kikazi, ipo kwenye project, akanibless, akanitumia clip, akaniambia mimi nitakutumia clip mpenzi wangu, nitakupandisha sababu ilikuwa lazima nikupandishe. So ni mapenzi yake kwangu tu. So nashukuru kwa hilo na nashukuru sana. Naona watu wamepokea, wamefurahi. It's a blessing.
Wengi wamependa na hii baada ya nyinyi kuwa wazi kuonyesha sasa nyinyi ni wapenzi, japo mlikuwa mnakataa hapo awali.
Lazima ukatae katae, si unajua? Sasa hivi kimenuka. Mambo yako wazi.
Kwa nini mmeamua kuyaweka wazi?
Ilitokea bahati mbaya. Hatukupanga kuweka wazi. Lakini siku ya birthday yake niliamua kumfanyia surprise. Kwenye kumfanyia surprise nilimdanganya. Nikamwambia mama yangu mzazi yupo Dar es Salaam anataka kukuona. Mama yangu amemsave wewe Wema, amemsave Athmani. Wanakuwa na utani, mamangu akimpigia Wema huwa anaongea kama mwanaume. Wewe anakuaje wewe Athmani hapa? Njoo basi, unajua. Nakuelewa, unajua zile. Kwa akapenda akamsave Athmani. Nikamwambia Athmani inabidi aje akusalimie. Amekuja da kukusalimia. So yeye alivyokuwa anakuja kumuona mama, alikuwa hajui kama ni surprise. Alikuwa yuko live Insta. Ilikuwa ni inaingia saa 6 usiku, unajua? Kwa hiyo akafungua mlango akakutana na surprise na yeye yuko live. Kwa hiyo pale pale ndo kikanuka. Kwa akabidi tu aiache iwe watu wafahamu, lakini hatukupanga watu wajue. Wabongo nao bwana. Ya samahani. Okay.
Sawa. Juzi ulisema ulifunguka kwa mara ya kwanza kwamba alishika ujauzito wako lakini kwa bahati mbaya ukaharibika. Hebu tueleze hiyo moment ilivyokuwa, kwa sababu tunajua Wema ametamani kuwa na mtoto kwa muda mrefu.
Ya tatizo wabongo ukiongea unaona kama watafuta kiki. Lakini mimi nimejaribu tu kuongea ukweli, na kabla sijaongea nilimuuliza, nilimwambia mimi nitaongea ukweli. Akaniambia it's okay baby, you just go. Ongea. Alinipa ruhusa yeye mwenyewe. Ni kweli ilikuwa hivyo, ilikuwa ni bahati mbaya, lakini mimi ndo nilikuwa na makosa. Niwashauri tu wanaume wengine ambao wapo kwenye mahusiano, kuelekeza ugomvi, kushikilia ugomvi sometimes huwa ina matokeo mabaya. Mimi amenipa matokeo mabaya. Niligombana na Chimama na nilichukua muda mrefu sana kumsamehe. Ndio kitu ambacho kikatupelekea yeye akapata miscarriage. Alikuwa analia sana, aliwaza sana, ilimpa stress. Na unajua ukipata stress ukiwa mjamzito lazima mambo kama hayo yatokee. Kwa hiyo kwa upande wake, na alipopata tu pale miscarriage aliiona, alinitumia message za kunilaumu sana. Akaniambia ndio ulichokuwa unakitafuta, si ndio? Haya umepata. Nilijisikia vibaya sana, nilijuta sana. Yaani mpaka leo sipendi kuongelea, sipendi kukumbuka, na hii itakuwa ni mara ya mwisho kuongea. Yeah, siongei kama natafuta attention. Nimejaribu tu kusema ukweli na kushauri wanaume wengine ambao wapo kwenye mahusiano, kwenye mapenzi. Magomvi, kama unaona kuna ugomvi unasolvika, wewe usamehe tu, maisha yaendelee. Usitake kufanya kumkomoa mwanamke, kumkasirikia labda unaona unamkomoa, hapana. Ukiona jambo la sameheka, msamehe, maisha yaendelee. Siwezi kurudia kilichotokea. Siwezi nikigombana na mimi ndo nitakuwa kwanza. Yaani mimi akikosea hivi naomba msamaha mimi sasa hivi. Yeah.
Lakini plans za kupata mtoto, za kutafuta mwingine ziko
Plan ni jambo la Mwenyezi Mungu. Unajua siwezi kupanga kwamba eti ipo ile plan. Lakini mimi nitaendelea kurusha kamba. Sasa hivi nipo kwenye maandalizi ya kula bando. Naweka bando na bando fulani ile ambalo ukitaka kwenda airport, sio ukitaka kwenda unakuta wale mama wamekaa wanauza, wale wamebeba vidude viko kichwani vile. Hilo bando lina karanga, lina nazi, lina karoti, lina vitu vitu kibao.
kwa benki yani.
Anarudi karibia na Christmas, power benki, power benki. Najaza, sifanyi mapenzi kuanzia leo mpaka atakaporudi. Na akirudi kuanzia siku anarudi. Siku ya kwanza narusha, ya pili narusha, ya tatu narusha, ya nne narusha. Yaani mimi ni mrushaji kuanzia siku anayorudi. Kwa hiyo mtamwona tu yuko busy. Yaani mkimwona siku amerudi, ni mimi niko busy kwenye swala la kurusha. Nitajaribu, nitajaribu na sichoki. Kwa jina la Yesu na kwa jina la nyie ambao hampendi. Nipo kazini sasa hivi naenda kutia, yaani narusha kamba.
Safi mwanangu, all the best.
Kuna sasa hivi wasanii sasa hivi wana issue.
Itanasa tu. Nakwambia itanasa, sijamaliza. Na hasira itanasa tu. Naendelea kurusha mimi, siachi kurusha. Najaribu mpaka mwisho. Na nishamwambia mimi mtoto wa Kichaga, mimi mrushaji.
Kwa hiyo ukichoka utajua mwenyewe. Anacheka eti. Mimi unacheka, mimi niko kazini. Na yeye hapana.
Uko kazini.
Nisiporusha sasa nakuja kurusha wengine. Mimi narusha nipo kazini. Nafikiri kinachoneka pale ni nini? Ni kazi.
Watu wanasema kwamba Whozu kwa Wema Sepetu bwana huwa bado amefuta kiki kwa sababu muziki wake.
Na. Nimefanyaje msogea?
Yeah. Whozu kwa Wema Sepetu ni kama ameenda kufuata kiki kwa sababu muziki yeah, Chimama I mean kwamba baada ya muziki wake kuonekana kwamba umeweza kushuka, basi akatafuta kwamba kiki ni maneno.
Sema kwa Chimama simtaitaza baada ameshuka. Hebu endelea na swali jingine. Endelea na swali, nipe swali.
Sawa. Mimi nataka ushare na sisi moment hii, fiesta yako ya ngapi kwa Dar es Salaam na kwa mwaka huu hapa tunajua ni umeshapata nyingine ile ya Sumbawanga ulifungua, leo umekuja kufunga.
Hii nilifanya fiesta ya pili na vile. Nilikuwa na mambo kadha wa kadha hapo katikati. Nilifanya fiesta moja, nilikuwa niko busy kidogo. Na Dar es Salaam pia nimefanya ndio ya pili nadhani. Ya kwanza nilifanya ya kwanza na nilifanya ya kwanza na ya mwisho.
Ya mwisho umefungua na kufunga.
Nimefungua na kufunga ndio.
Experience ya kumwambia mtu kuhusiana na tamasha kwa mtu kama wewe ambaye pia ulishapata nafasi nyuma ukafanya vizuri.
Experience kupata nafasi ya fiesta ni kupata nafasi ya ni uwezo. Wote naamini wasanii wote ambao wana perform fiesta ni wasanii ni ambao wanafanya vizuri. Hata ambao hawapo fiesta leo hapa labda wana shows nyingine mikoani. Lakini ni tamasha kubwa tu. Ukiwepo shukuru Mungu, na ukipewa nafasi pia itumie, ionyeshe. Ndio maana mimi nikiwepo stejini pale yani nakuwa nimedata. Hata ukiniambia nafanya nini nifanye sikumbuki ona. Yeah.
Safi. Unamwahidi Chimama kumuoa mwaka gani?
Chimami naona kama nishamuoa. Kwa jinsi ninavyompenda. Wewe wenyewe mnaona kama mimi si unajua si watoto wa kiume na hata sio kama na sasa kabisa ndo tuonyeshe yani kama jamani, jamani hao utakuja kupigwa, utakuja kukazwa. Kwa hiyo mimi na play as a gentleman, lakini yeye mwenyewe anajua the way ninavyompenda. Mwanangu mimi ni gentleman, sijisifii. Lakini ndio maana kuna vitu fulani nikimkosea mwanamke wangu naonyesha wazi nimekosea. Ndio kama nimeweza kuomba msamaha kitendo nilichomfanyia. Lakini mimi naishi naye kama nishamuoa. Haya mambo ya kuonyesha kumvisha pete, sio kufanyaje, kwa kualika watu wale pilau. Desturi tu. Unaweza mkaoana na baadaye kesho yake mkaachana hivyo hivyo, unaelewa sio? Mimi ninavyoishi naye naishi kwa mapenzi. Nampenda sana naye ananipenda sana. Alafu unajua kwa nini mimi nampenda? Ni kwa sababu yeye ananipenda.
Inaonekana mamako amemkubali sana, ila tunajua dini zenu ni tofauti. Yeye ni Muislamu.
Nabadilisha chapu tu.
Uko tayari kubadili dini kwa ajili yake?
Asmani. Naye Asmani.
Toka mpaka
Kutoka Oscar Asmani. Faster tu twala albaru tuliwala ni dini mimi najua ni Kiislamu. Nakula kanzu naingia msikitini ananipa maelekezo wiki moja jinsi ya kuswali. Wa unani Waislamu tena walivyo na roho nzuri. Abdalla Asmani, kati ya hao mawili wachague mama.
all the best.
Haya baba.